Wazee kwa vijana wote walikaribishwa katika boma hili kijijini Nailari ambapo jamaa mmoja aliuawa. Nduru za kina mama hawa bila shaka ni kivutio cha yeyote yule kuhusiana na mkasa uliowakumba. Kulingana na simulizi ya msemaji wa kijiji hiki John Olekapio, watu hao waliokuwa na silaha walianza kwa kuingia katika zizi la ng'ombe wa Edwin Sudi Kukutia, na alipofungua dirisha kutazama kilichokuwa kikiendelea, alifyatuliwa risasi.
Wamedhibitisha kabisa hii mauaji ni kinyama, sio ile wizi ya ng'ombe yenye pengine wamekuja kuiba ng'ombe, lakini kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri kwao wakapata mtu. Hapana, ni mpango yenye ilipangwa ya kwamba tuue mtu.
Risasi hiyo ilimpata shingoni na akafa papo hapo. Majambazi hao walitoweka pindi baada ya tukio hilo. Wakazi hao ambao ni wa jamii ya Maasai ya Moitanik wanawashuku wenzao wa Syria kutokana na uhasama wa zamani wa kipande cha ardhi. Isingelikuwa maafisa wa GSU kuwazuia vijana wa Moitanik, jamii hiyo ilikuwa imeapa kulipiza kisasi dhidi ya majirani zao.
Tuwe watulivu, tunaomba muwe watulivu na tushirikiane, ushirikiano wa karibu, tuweze kusaidiana kuona kwamba wale waliotenda tendo la kinyama kama hichi wanachukuliwa hatua ipasavyo.
Na kama tungelikuwa na haya maumbwa, labda leo tungepata wale wahalifu. Kwa hivyo Bwana OCPD, tunakuomba, hatuwezi kuambia jaza askari hapa, lakini tunakuambia kwamba ikiwezekana, kisa kama hii ikitokezea, tafadhali omba hiyo, kwa sababu ukiomba hiyo shida hii yetu itaisha. Hata ukituma huyu bwana GSU hakuna kitu atakuja kufanya hapa.
Wakazi wamehimizwa kuanzisha makundi ya walinzi wa kujitolea kulinda vijiji vyao dhidi ya wavamizi. Mwili wa Kukutia umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya St. Joseph. Diana Rose, QTV.